Siku zote jukumu letu ni kusogezea kali zilizojili kwa upande wa michezo na burudani, lakini pia bila kusahau kwa upande wa habari mbalimbali kutoka mataifa tofauti tofauti ulimwenguni. Cha msingi ni kuhakikisha kuwa umesubscribe katika YouTube channel ya Habari Kwanza ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa mbalimbali tunazokusogezea masaa 24. Kwani siku zote habari kwanza, habari kwa wakati. Huku zikiwa zimesalia siku mbili kuelekea ule mtanange mkali, mechi ya kibabe yenye uzito uliokidhi viwango baina ya Simba Sports Club dhidi ya US Gendarmarie kutoka huko Niamey nchini Niger, mchezo utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni majira ya saa 4 kamili za usiku, ikiwa ni siku ya Jumapili ya Aprili 3. Tukumbuke mchezo huu ni wa marudiano mara baada ya mchezo wa hapo awali kumalizika kwa timu hizi mbili kufungana bao 1-1, mchezo uliopigwa huko Niamey nchini Niger. Na huu ndio mchezo wa pekee utakaoamua hatima ya Simba kufuzu katika hatua ya robo finali. Wakati hayo yakisubiriwa, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Bwana Ahmed Ally Ahmed amefanya ziara ya kushtukiza wakati press ikiendelea makao makuu ya Vunja Bei Sinza chini ya DC Mwijaku. Ahmed Ally ameweka wazi rais wa heshima wa Simba Sports Club Bwana Mohamed Dewji kuwa ametembelea kambi ya wachezaji wa Simba Sports Club kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya US Gendarmarie. Rais huyo wa heshima amefanya ziara hiyo ili kuwapa motisha wachezaji na ari zaidi kwa kuambia kuwa mashabiki wa Simba Sports Club na wadau wa soka wa nchini Tanzania kuwa wako nyuma yao kuelekea mchezo huo. Msingi ni kupigania pointi 3 ili wajihakikishie kufuzu katika hatua ya robo finali. Mohamed Dewji amewasisitiza wachezaji kuwa wanachotakiwa kufanya wao ni kupambana ndani ya uwanja ili kuhakikisha pointi 3 zinabaki kwao na wanashinda mchezo huo kwa kishindo cha hali ya juu. Tukumbuke Simba wapo nafasi ya 3 ya kundi D wakiwa na pointi 7, huku tofauti yao na RS Berkane walioko nafasi ya pili ambao nao pia wana pointi 7 ni magoli ya kufungwa ugenini, ambapo Simba imeonekana kuwa imeruhusu mabao mengi zaidi. Hivyo klabu ya Simba inahitaji ushindi katika mechi hiyo ili kukata tiketi ya kufuzu katika hatua ya robo finali. Na kama Simba wasipopata ushindi, itabidi waombe RS Berkane afungwe na ASEC Mimosas ili wapate nafasi ya kufuzu. Dakika 90 ndizo zitakazoamua siku ya Jumapili saa 4 usiku Simba atafuzu katika hatua ya robo finali ama ndipo safari yake itakuwa imeishia hapa katika hatua ya makundi. Endelea kusalia nasi Habari Kwanza upate taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, ikiwa ni pamoja na habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni, kwani jukumu letu Habari Kwanza ni kusogezea habari zote zilizojiri masaa 24. Habari Kwanza, habari kwa wakati.